Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko mitandaoni. Tuko na John Heche leo. Nimepita huku kwenye akaunti yake ya Instagram, kuna vitu vingi sana ambavyo jamaa ameweza kuviandika huku. John Heche ameposti ufafanuzi kuhusiana na kauli mbiu yao ya no reform no election. John Heche anadai madai na msimamo wa Chadema na wananchi wote. Moja, tunachokitaka ni tume huru isiyo chini ya rais au Ikulu. Tume ya sasa siyo huru, ipo chini ya mwenyekiti wa CCM ambaye pia ni mgombea urais. Hii haikubaliki popote. Namba 2, makamishina wa tume wapatikane kwa uwazi. Kwa sasa wanateuliwa na rais au mwenyekiti wa CCM ambaye pia ni mgombea wa urais. Inatakiwa wadau kama vyama vya siasa, dini na jamii kwa ujumla washirikishwe kwenye mchakato wote, maana hili sio swala la CCM peke yake. Tatu, mazingira ya haki ya vyama vya siasa vyote hasa katika kampeni. Uhuru wa kugombea, kushiriki kwenye kampeni bila kusumbuliwa na vyombo vya dola ambavyo mara zote hupendelea CCM waziwazi. Namba 4, matokeo ya urais yapingwe mahakamani. Kwa sasa tume imepewa mamlaka ya kumtangaza mtu yoyote kwamba ni mshindi na wasihojiwe popote. Namba 5, ushirikishwaji katika mchakato wa uchaguzi. Kwa sasa maamuzi yote yanafanywa na tume bila kumshirikisha mdau yeyote isipokuwa CCM kupitia rais aliyewateua. Chadema inataka kushirikisha wadau wote katika maamuzi muhimu kama vile: moja, ukaguzi wa daftari la wapiga kura au kazi data ya wapiga kura iwekwe wazi. 2, usambazaji wa vifaa vya uchaguzi. 3, ugawaji wa majimbo ya uchaguzi na kuendelea. Namba 6, uajiri wa wafanyakazi wa NEC wenye utaalamu na bila upendeleo katika ngazi zote za uchaguzi. Kwa sasa wafanyakazi wengi wa tume wanapatikana kwa njia zisizo wazi na wengi wanapewa nafasi hizo, na wengi wanaopewa nafasi hizo ni wanachama wa CCM. Kwa hivyo hivyo ndo vitu ambavyo Chadema wanataka vibadilike katika hii kauli mbiu yao ya no reform no election. Tume huru isiyokuwa chini ya rais au Ikulu, makamishina wa tume wapatikane kwa uwazi, mazingira ya haki kwa vyama vya siasa vyote hasa katika kampeni, matokeo ya urais yapingwe mahakamani na ushirikishwaji katika mchakato wa uchaguzi, na mwisho uajiri wa wafanyakazi wa NEC wenye utaalamu na bila upendeleo katika ngazi zote za uchaguzi. Sasa kwenye comment section huyu akaja akasema, hapa ndo nimeelewa vizuri, no reform no election. Heche bwana ndo misha malizika hivyo, mnaongoza chama cha siasa kiharakati, na hiyo ndani ya miaka 5 mtakuwa nje ya ulingo wa siasa, alafu mtakuja tena kujiita chama kikuu cha upinzani, kwamba kwa hiyo miaka 5 mtakuwa nje ya ulingo wa siasa, sio? Alafu mtakuja tena kujiita chama kikuu cha upinzani nchini. Kwa kigezo gani? Hamna diwani wala mbunge. Anasema mmekiua chama chenu wenyewe.
Huyu akaja akasema ukiacha udini tu utakuwa sawa, una akili timamu. Sasa hizo reforms wewe unaona ni sawa kabisa? Basi nchi iwe ya kifalme, kusiwa na wapiga kura, bali watu walisishane madaraka. Hivi watu wanaopinga haya mabadiliko, shida yenu ni nini? Kwani haya mabadiliko yanasema usiende kupiga kura? Utapiga kura na kura yako itahesabiwa vile wewe umechagua. Kitu ambacho kwa sasa sio kweli, kwamba kitu ambacho kwa sasa si kweli kwa kura za upinzani, kwamba anasema kitu ambacho kwa sasa sio kweli kwa kura za upinzani. So nyie mnaokataa mnadhani kuwa sawa, kwamba mnadhani kuwa ni sawa. Anasema yani, nipe hoja ya kwamba kwa nini hizi reforms zisifanyike, yani kwa nini mgombea amchague rais wa tume? Yani nipe sababu moja tu kwa nini Simba amchague refa kabla ya mechi ya Yanga, kabla ya mechi na Yanga. Anasema kwamba hakikisha umefikiri kabla ya kunipa hoja yako. So hapa manake wameanza kubishana hawa, wanaeleweshana. Kwa sababu kwamba ukiona chama kinapinga haya matakwa ya wananchi, basi fahamu ya kimezoea madili uweledi, kwamba uweledi ndo homo. Ana maana gani huyo? Kwa sababu kwamba tatizo bado lipo kwetu sisi wananchi, mabadiliko yanawezekana tukiamua. Kwa sababu kwamba nadhani kwa sasa umeelezea vyema kabisa John Heche, ila Oktoba tunatiki. Huyu akaja akasema kwamba tunaosimamia maazimio ya chama chetu juu ya no reform no election, tujuane hapa. Hii nchi ni yetu sote. Huyu akaja akasema kwamba atakayepiga hizi facts halitakii mema taifa letu.